Mwanzoni kuwahimiza elimu ndo nguzo yetu, kwani bila hii elimu tutasumbuka mwishowe. Jamani, tujitahidi tufanikiwe baadaye. Elimu ndo nguzo yetu na lazima tupitie.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi nyingine tena ambapo ninajiunga nawe katika kipindi hiki cha Dau la Elimu, kipindi chako ambacho huwa kinachambua na kuchanganua masuala ya elimu kutoka nyanja zote, ambapo hii leo basi tuko katika mazingira ambayo hujazoea wewe, lakini mimi mwenyewe kama mwalimu na mshikadau katika masuala ya elimu, basi nimeamua nikuletee yale ambayo huwa huyajui yanaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Zipo shule ambazo ziko katika mfumo huu wa elimu na ni shule ambazo hazipokei msaada wote kutoka katika wizara husika ya elimu, ambapo basi hii leo tunazungumza kuhusu elimu ya shule ambazo hazipati miundo msingi au vifaa kutoka katika wizara inayohusika. Kwa Kiingereza wanasema non-formal schools. Leo hii basi tuko katika shule ya sekondari ya Genesis Shilpen katika eneo la Ruaraka hapa eneo la Kariadudu Babadogo katika kaunti ya Nairobi. Bila kupoteza muda basi ningependa kuwatambulisha wanajopo katika mdahalo huu ambapo hii leo tutakuwa tunazungumzia mengi sana kuhusu yale ambayo watu wengi hawayajui. Kando yangu niko naye ndugu Jonathan Wesaya ambaye ni mchanganuzi na mtafiti wa masuala ya elimu. Karibu sana ndugu Jonathan.
Asante kaka Frank.
Naam, asante sana. Kando yake basi yuko mwalimu Mzalendo Tom Kimbaraza. Mzalendo Tom Kimbaraza ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Alliance ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki muda wote tu, kwa hivyo tuko naye hapa ili kuchanganua hili na lile. Karibu sana ndugu Tom Kim.
Shukran sana nahodha.
Alafu mwenyeji wetu katika kipindi cha leo ni ndugu Stephen Okel. Stephen Okel ndiye mwanzilishi wa kituo hiki ambacho kwa kweli ukiangalia utasema kwamba kituo kipi hiki, lakini mambo ni makubwa sana ambayo kama utakavyojua hapo baadaye ni kwamba shule hii imeshatoa watu ambao wanatajika tu katika jamhuri nzima ya Kenya. Ni shule ambayo ilianzishwa mwaka 2002 na ndiposa basi ningependa nichukue fursa hii kumkaribisha ndugu Stephen Okel. Karibu sana.
Asante sana Bwana Frank.
Naam, sisi ni wageni wako. Sasa tuambie kwamba hiki kituo bana, hapa hatuoni shule bwana, kuna nini hapa bwana?
Well, Mr. Frank, hapa kuna shule.
Naam.
Ndio.
Mulianzisha shule hii mwaka gani na wanafunzi ni wa aina gani, wanafanya nini?
Well, hii shule ilianza mnamo mwaka wa 2002 na hapo ndo tulianza shule ya msingi ya Genesis Shilpen. So katika hiyo hali ya kusaidia wanafunzi wale wasiojiweza, tukawa na idea by the year 2, mwaka wa 2009.
Naam.
Tukawa na idea ya kuanza secondary kwa sababu ukiangalia hii eneo yetu ya Kariadudu kuna shida. So ilibidi tusaidie hao wanafunzi wasiojiweza katika hali ya nafasi ya kupata nafasi katika zile mashule za kubwa kubwa za serikali, ndiposa tukawa na hiyo idea ya kuanza hii shule ya Genesis Shilpen Secondary. Karibu.
Na ulipokuwa unaanzisha hii shule basi hebu tuelezee kwamba ulipitia mikakati ipi ama mipangilio ipi? Ulienda katika wizara ya elimu ama ulienda katika wizara ipi? Maanake tungependa kujua kwamba ni wizara ipi ambayo inahusika na shule kama hizi.
Well, tuko chini ya shule chini ya UPBET at the moment. Ilikuwa ikijulikana katika hiyo wakati non-formal schools. Ni shule yenye kategoria yake iko chini, lakini kwa sababu ya uwezo ya wanafunzi tuliamua tusaidie wanafunzi, ndipo sasa tukawa na hiyo idea ya Genesis Shilpen Secondary.
Ndugu Wesaya, shule kama hizi ziko chini ya wizara ipi? Maanake sidhani kama Bwana wa Matiang'i anahusika moja kwa moja katika shule hizi.
Bwana Matiang'i lazima ahusike, kwani ukiangalia kwenye katiba ya Kenya mwaka 2010 kila Mkenya ana haki ya elimu ya msingi.
Ndio. Ndio.
Na pia ukiangalia sheria ya kusimamia elimu, waziri wa elimu ndiye anayehusika.
Mnamo mwaka 2015 kuna sera mpya ambayo ilitungwa na Wizara ya Elimu na washikajopo wahusika kwenye sekta hii ambayo ilileta mwongozo ambao kwenye kimombo wanaita Alternative Provision of Basic Education and Training, mwalimu aliyozungumzia APBET. Hii ni sera ambayo inasimamia na kutoa mwongozo kwa wale ambao wanatoa njia mbadala ya kuimarisha elimu ya msingi nchini Kenya.
Ndugu Tomkim, wewe uko katika shule ya sekondari Alliance ambapo umezoea kuwaona wanafunzi ambao wametoka katika familia za mabwenyenye, watu ambao wanasema kama wale watu ambao wako nazo.
Wana nafasi katika jamii.
Sasa hapa leo tuko katika mazingira ambayo sijui watoto kama hawa pia ni Wakenya. Una lipi la kusema, mtazamo wako umeonaje ya mazingira haya?
Wakenya popote ambapo kuna pana nia huwa pana njia na ni pazuri. Na mpongeza kwanza kaka Okel kwa kuweza kuja na lile wazo ya kuweza kuanzisha shule hii ili iweze kuwasaidia wanafunzi, na jambo ambalo linaweza msaidia mwanafunzi yoyote ili aweze kupasi mtihani wake, awe na ule msukumo, ajiamini kwamba popote pale ambapo anaweza fanyia mtihani. Tumekuwa na wanafunzi wengi sana kutoka shule za kutwa, shule ndogo, wameweza kufanya vizuri sana na wakienda vyuo vikuu tena wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali, vile mwenzangu Bwana Wesaya amesema, kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wote wameweza kupewa hii elimu. Kwa maanake ukiangalia katiba ya Kenya ile sura ya 4 ibara ya 53, wanafunzi ama watoto wote wanastahili kupelekwa shuleni ili wapate elimu. Kwa hivyo naona ni wajibu wa serikali kupitia katika Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba shule zote ama wanafunzi wote ambao wanasoma katika taifa hili wanapata mazingira mazuri ambayo itawezesha wao kuendelea na masomo vizuri.
Ndugu Okel, katika shule yako hii, hebu tuelezee kwamba ni wanafunzi wa aina gani ambao wameshafuzu na wamefaulu na wako katika maeneo yapi, ili tupate picha halisi kwamba mambo ambayo yanafanyika hapa ni mambo ambayo yamebarikiwa tu na hali si mbaya sana.
Ndio. Nikiguzia, kuna mwanafunzi wetu mmoja ambao sasa ni mwalimu Mang'u High School by the name Fan Moshe Odhiambo.
Eh?
Mr. Odhiambo is a teacher at Mang'u High School. Ni mwanafunzi ametoka katika hii mazingira.
Hebu ngoja kidogo. Mwalimu Fan Mosh Odhiambo, ukiwa katika shule Fanani?
Fan Moshe Odhiambo. Fan Moshe Odhiambo.
Fan Moshe.
Mwalimu Fan Moche Odhiambo, umetajwa kwamba ulitoka katika shule hii, sasa hivi unawanoa wanafunzi katika shule ya nguvu sana katika Jamhuri ya Kenya, shule ya taifa ya Mang'u. Kwa hivyo basi, mwalimu, ukiwa hapo basi kongole kwako, manake umetoka katika mazingira magumu, basi ukaonyesha kwamba penye nia pana njia. Asante sana. Basi tuambie kwamba huyo mwalimu alifanya mtihani hapa mwaka gani na kaenda wapi ndiposa kaja?
Fan alifanya mtihani katika shule ya Genesis in 203, akaenda shule ya Our Lady of Fatima in Kariobangi, alafu baadaye akaenda Egerton University, ndiposa akafaulu kuendelea mpaka mahali yako saizi.
Na sasa ni mwalimu.
Sasa ni mwalimu.
Labda kama kuna mwingine tena labda ambaye
Wako hata saizi kuna kijana mwenye ambaye anakuja hapa, nimempigia simu kwa njia anakuja. Alikuwa hapa 205. Last year alijiunga na shule ya Kiganjo ya polisi, amefaulu, sasa ni CID, hata yako kwa njia anakuja.
Aha.
Zaidi ya hapo, hata last year mwenye alifanya mtihani hapa last year, hata niko naye hapa ndani hata sasa hii kwa jina ya Wycliffe Oluoch, nilimsaidia akapata C plus, ana join KU. Zaidi ya hapo pia kuna wanafunzi hapa wawili, wanafunzi hapa kwa hii shule sahi sahi, they are paying back to the community, they are here.
Naam.
One is Elias Omondi, ako KU, he had an A minus in Aquinas High School. I have a boy, kuna kijana mwenye anaitwa Frank Ongar, ni mwalimu wa hesabu hapa kwangu, amemaliza KU, niko naye hapa anafundisha hesabu pia hapa hapa. Kwa hivyo ni wanafunzi wengi. So among the rest kuna kijana anaitwa Gideon Owino, alikuwa na A plain Kisumu Boys, anafanya medicine Nairobi University, as medicine student. We have kijana by the name Maxwell Omondi Juma. He had an A plain in Barding Boys, anafanya surgeon, yeah.
Surgeon.
Student Nairobi University. Kwa hivyo ni wengi. Yeah.
Kwa hivyo ndugu Yesaya, unapotathmini kwa ujumla ni kwamba zipo zile shirika ama kuna yale mashirika ambayo huwa yanajitokeza ili kusaidia vituo kama hivi. Wewe mwenyewe umekuwa ukitagusana na watu kama hao, hebu tuelezee kwamba Ni mambo yapi ambayo wanapaswa kusaidiwa nayo ili vituo kama hivi viinuke?
Kaka Frank, nimefanya kazi katika maeneo haya takriban miaka 12 sasa. Tangu nilipotoka chuo kikuu nilianza kufanya kazi na shirika la Concern Worldwide, nikafanya kazi na Save the Children. Hata saa hii kule nakofanya kazi Discovery Learning Alliance, 30% ya kazi ambayo tunafanya mjini Nairobi ni kwenye maeneo kama haya. La mno ni kwamba kuna haja ya wanafunzi ambao ama watoto wanaojipata katika mazingira kama haya kupata elimu. Sasa Bwana Okel hapa amekuja kujaza pengo ambalo limewachwa. Kuna wanafunzi ambao hawawezi kujiunga na shule za umma ambazo zinafadhiliwa na serikali. Kwa sababu hawawezi kufika kule, sasa yeye hapa anaziba huo ufa. Na anavyokueleza ni kwamba alianza na shule ya msingi. Baada ya kuwa na shule ya msingi takriban miaka 7, akaona watoto walioanza nao wanaelekea shule ya upili, watakwenda wapi? Kwa sababu walisoma kwenye mazingira kama haya, inakuwa ni vigumu kuchukuliwa kwenye shule za upili kama kule wanakotoka shule ya msingi hakuna jina la kutajika. Hauna historia, mtu hawezi sema miaka 10 iliyopita umekuwa unatoa wanafunzi wazuri. Sasa ikabidi aanzishe shule ya upili. Bado ni kuziba huo ufa. Kwenda mbele, lazima Wizara ya Elimu ijizatiti ili marupurupu wanayopewa wanafunzi ambao wako kwenye shule za msingi na sekondari ambazo zinaendeshwa na Wizara ya Elimu, shule kama hizi pia ziweze kupata. Kwenye sera ambayo imetolewa ya kusimamia shule hizi na waasisi ambao wanatoa njia mbadala ya kupeana elimu msingi wapate kusaidiwa, kwani hawa ni wawekezaji ambao wanaokoa jamii kusuluhisha shida walionao. Tunajua alivyosema wengi akiwemo marehemu Rais wa Afrika Kusini Mandela, ukitaka kubadilisha ulimwengu huu basi njia mojawapo ya kutumia ni elimu, kwani elimu sio suluhisho kwa umasikini, lakini elimu ndiyo fimbo iliyo thabiti ya kucharaza na kutorosha umaskini. Aha.
Ndugu Okel, labda tu kabla sijakuja kwako Mwalimu Tomkin. Maeneo ya mabanda kwa mfano hapa Kariadudu, ukiangalia utaona labda watu wanaishi katika maisha ambayo huenda si mazuri sana, kwamba kipato chao pia kina mushkili kidogo. Sijui wao watoto ambao wako hapa shuleni ama wao wanafunzi, wazazi wao ni watu wa aina gani, wana kipato cha aina gani katika eneo hili?
Tuko na changamoto ambapo hata ukiona huyo kijana mwenye na sasa ninaongea juu yake Wycliffe, ilinibidi nichukue jukumu kama mwalimu juu alitoka kwa primary na 318 marks, akawa ameingia mtaani, hakuwa na njia yote, mimi nikamchukua bure. Nimemsomesha mpaka form 4, amesoma na sio uongo, hata ukitaka kumuona yuko tu hapa karibu. Yeye mwenyewe anafaa atoe ushuhuda wake sababu nimemsaidia. The same to Frank mwenye sasa right now anafaa aende kwa government sababu niko naye hapa, lakini amehitimu kutoka Kenyatta University. Nilimsaidia bure sababu ukiangalia hapa community mtoto anapata kama ni 3, kama Frank had 390 marks in primary. Na alikuwa ameitwa Maranda High School. Na hakukuwa na hata shilingi ya kulipa. Ilinibidi mimi nimwambie badala uende kwa mtaani uwe chokora, kuja uingie darasa, na nikamuingiza kwa darasa, na saa hizi ninafurahia kwa sababu sasa ni binadamu.
Kwa hivyo aliitwa shule ya taifa Maranda, lakini hakuenda, Akaja hapa.
Maranda High School. Hakuenda. Akaja hapa. Ako hapa hata sasa hivi. Yuko hapa.
Mwalimu Tomkin.
Naam.
Unaona bwana mambo makubwa hapa bwana.
Mazuri.
Kwa hivyo unasemaje? Naona ni kama
Na mimi pia na amesema ndio amewasaidia, lakini pia ukiangalia katika hawa bunge kuna pesa fulani ambazo huwa wamepewa za eneo bunge CDF. Inastahili hawa wawakilishi tuseme kama wa wodi kama hii na yule mbunge wa eneo hili hakikishe kwamba aje hapa hivi achukue orodha ya majina, manake huwa waseme kwamba wasaidie tu wanafunzi katika shule za umma pekee. Aje wachukue, manake hapa ndio utapata wanafunzi wanatoka katika aila za wachochole zaidi, na hakikishe kwamba wanawapatia kiwango cha pesa ambacho kitaweza kuwasaidia Waweze kukamilisha masomo yao ya kidato cha nne, na pia wafuatilie wakienda katika vyuo vikuu ama vyuo vya anuai, waendelee kuwalipia, manake vile kaka Isaya aliposema, elimu huleta mabadiliko makubwa sana, na ndiyo rasilimali kubwa sana ambayo tunaweza kuwekeza kwa vizazi vijacho.
Mwalimu Okel, msukumo gani ama ni kichocheo kipi ambacho kinakusukuma ili ufanye kazi? Manake sijui kama kuna kipato unapata, manake unapozungumza kwamba unawasaidia tu, unawasaidia, unawasaidia, wewe mwenyewe unajimudu vipi?
Well, Bwana Frank, ukiangalia ile fee tuna charge katika hii area, unaona kama tunalipisha 2500 per term.
Ndio.
Sasa hiyo kama ni mama mwenye anauza njugu kwa barabara, at least atang'ang'ana, na ndio hiyo bado saa zingine inakuwa ni shida.
Ndio.
Ile fee tumewawekea at least ndio niweze hata kulipia walimu, na pengine hapa sio nini, ni kusaidia, kwa sababu ukiangalia 2500 per term, hiyo ni kama ni msaada tunatoa.
Maanake unapotaja shilingi 2500, sijui huoni kwamba kiasi hicho labda kinaathiri kiwango cha elimu ambacho kinatolewa hapa? Does it affect the quality of education in this?
Yeah, it affect in another way, kwa sababu ukiangalia wanafunzi sasa inabidi wale walimu tunaandika, inabidi tuwe na uhaba ya walimu, hatuwezi gharamia full nini ya walimu. Vile vile sasa itabidi kama mwalimu ustrain, kwa sababu unajua ku hire graduate it is not easy. Na sasa itanibidi kama mwalimu mimi ning'ang'ane, nione vile hao nitawa maintain wafundishe hao watoto.
Kwa hivyo walimu ambao wanafundisha hapa sio graduates, kwa hivyo
No, they are graduates. Some of them are graduates, but pia kuna some are not.
but some are not.
But most of them are Ah, no.
Some are even D plus people.
I don't do that. Minimum lazima uwe na B plain ama B plain. Wale niko nao hapa ni B plain.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo ndugu Wesaya, nikiangalia anavyozungumza kuhusu fedha nini, kwa ujumla ukweli ni kwamba viwango vya elimu katika vituo hivi is one thing, don't you think so?
Wajua viwango, kuna vile viwango vinavyokadiriwa. Kuna ukiangalia kwenye ratiba ya Wizara ya Elimu, huwa shule lazima iwe kwenye eneo la ekari fulani, lazima iwe na kiwanja cha kucheza, iwe na kiwango fulani cha walimu, walimu wao wamehitimu. Lakini sasa hapa tuko kwenye mazingira maalum.
Ndio.
Hatuwezi sema mwalimu Okel apate ekari 2 ndio awe na shule ya upili, kwa sababu tukimlazimu awe na ekari 2 za shamba, basi inamaanisha makazi haya yote yabomolewe ili wapate nafasi ya watoto kucheza.
Ndio.
Lakini hilo haliwezekani. Kitu ambacho kinamsukuma mwalimu hapa ni ari ya kutaka kubadili maisha ya watu wa eneo hili.
Ndio.
Na mimi kwangu ni kuwarai vijana ambao wamepita kwenye mikono yake, ambao wamepata usaidizi kutoka kwake, zawadi kubwa ambayo wanaweza mpa mwalimu wao ni kurudi ili pia wao watoe ujuzi kusaidia wanafunzi wengine. Kwa sababu alivyosema, takriban shilingi 2500 kwa muhula haizidi shilingi 10,000 kwa mwaka.
Ndio.
Na unavyoangalia shule za umma za msingi nchini Kenya ni takriban 30,000. Shule za watu binafsi ni karibu 10,000. Hapo ndipo huwa kuna mchakato wakati tunachagua watoto kwenda shule ya upili, unapata kila mtu anataka kwenda shule ya upili ya umma, kwa sababu rasilimali ambazo zinahitajika kuanzisha shule ya upili huwa ziko juu, ni nyingi, mtaji unaotaka uwe nao, kwa sababu shule ya upili unataka mwalimu aliyehitimu kutoka chuo kikuu, unahitaji mahabara, unahitaji vifaa hivi na vile kuelekeza masomo, na hapo huwa ni ghali mno kumudu. Sasa kwangu ni kumpa kongole mwalimu.
Naam.
Takriban miaka 8 amekuwa na shule ya upili, ametutajia wanafunzi wake ambao wametoka hapo, wamekuwa madaktari, wamekuwa walimu. Ni jambo la kuigwa, lakini pia kuikumbusha Wizara ya Elimu na wasimamizi wale wa ubora wanaokadiria ubora kwenye Wizara ya Elimu waweze kuzitembelea shule kama hizi ili waweze kuwaelekeza na kuwashika mkono wawanyanyue kutoka chini kule waliko.
Na, ndugu Wesaya, kabla sijasahau,
Aha.
wizara ambayo awali ambayo labda hadi sasa inahusika na shule kama hizi huwa si wizara ya elimu, ni wizara ya social services, kitu kama hicho.
Nilivyosema, mwaka 2015 ndipo sera maalum ya kusimamia hizi shule ilitokea, lakini hapo nyuma mambo yalikuwa ni mshike mshike, sababu ilikuwa pengine kanisa linaanzishwa hapa alafu linakuwa na mahali pa kulea watoto. Sasa inakuwa registered kama social services.
Naam.
Kuna wakati mwingine inakuwa ni Ministry of Youth, sababu Mwalimu Okal alikuwa umri wa miaka 28 akaanzisha kitu.
Naam.
Sasa anakwenda wizara ya vijana kule, wanasajili mradi wake. Sasa hayo yote yameletwa pamoja kwenye sera hii ambayo inasimamia. Lakini kufikia sasa ni takriban asilimia 45 ya shule nchini Kenya ambazo si za umma zimejisajili. Takriban zilizosalia asilimia 55 bado hazijasajiliwa, hazijakadiriwa ubora wake, hazina walimu ambao wameajiriwa na taasisi ya walimu, hazipati ule mtaji wanafunzi wanaopata kila mwaka. Sasa bado kuna safari ambayo lazima Daktari Matiang'i hapa akaze kamba, akaze kabisa, kwani kuna watoto wengi ambao bado hawapati usaidizi kutoka kwa Wizara ya Elimu.
Daktari Matiang'i ana kazi kweli. Ndugu Tom Kim, Mzalendo Baraza.
Naam. Naam.
Ukitathmini hali hapa, pamoja na kwamba wale wanafunzi ambao walifanya vizuri ndio wanakuja wanafundisha hapa. Je, unashauri vipi the community around here kwamba wana mchango upi wa kutoa ili angalau kuhakikisha kwamba kituo kama hiki ama shule kama hii inaendelea vizuri ili watoto waendelee kupata faida?
Naam, natumai kwamba katika maeneo haya kuna wale wasomi ambao kuna wengine wanangojea kujiunga na vyuo vikuu na kuna wenye wamemaliza vyuo vikuu. Iwapo wapo, waje hapa waweze kusaidia kwa kufunza au kupatiana ushauri, na wale wanajamii ambao pia wanaishi karibu hapa hivi wanaweza kuja pamoja ili waje hata tukiwa na mchango kama harambee hivi iweze waweze kuchanga pesa ambayo itasaidia. Na hata vile mwalimu alisema kwamba katika muhula mmoja wanalipa shilingi 2,500, huenda kuna familia fulani pia kupata hata 1,000 kwa muhula moja inakuwa ni tatizo. Na pia viongozi wale wanasiasa kama vile MCA na mbunge wa eneo hili sijui ni nani, watembelee hapa moja kwa moja.
Ni TJ Kajwang.
Aje hapa moja kwa moja, akitoa kitu kama milioni 1 ama milioni 2 pekee tu ataweza kusaidia sana. Manake hawa wanafunzi ni wetu, na tukiwatunza vizuri hao ndio watakuja kuleta maendeleo baadaye, na tusipoelimisha ndio watakuja kuleta shida maeneo haya. Kwa hivyo wanajamii kwa jumla, hata makanisa mbalimbali, nimeona makanisa kando kando hapa hivi, nao pia wanaweza ambia washiriki wao kwamba tuna shule hapa hivi, na hii ni taasisi ambayo inafukuza ujinga, inasaidia wanafunzi kuwakwamua ili baadaye maisha yao ya siku za halafu yawe mazuri, yaje achange pesa ya kuje yawasaidie hivyo, na hiyo itasaidia. Na vile pia alisema Wizara ya Elimu isiwe inaangazia tu shule kubwa pekee, maanake tumeona mara nyingi sana wanaangazia shule kubwa katika kujisaidia. Wale ambao wako navyo, unapata shule kona maabara kama 5, tena wanapeleka huko pesa ati jenga wengine. Wana vyumba vya kulala huko, tena wanapeleka pesa milioni huko ati jenga ingine. Na hii shule ambayo haina chochote wanaipa sikio la kufa.
Hata hapo umenikumbusha, maana ndugu Isaya, ukiangalia katika shule kama hii bana, hatujaona maabara, hatujaona chochote bana.
Naam.
Sasa hakuna maktaba na kama hayo.
Maktaba iko wapi?
Kwa hivyo katika vifaa vya kufaulu ili mtu afanye vizuri katika mtihani wa taifa, sijui una mtazamo upi kuhusu, je, wanapaswa kufanya mtihani sawa na wale ambao wako katika zile shule za kina Tom Kim Baraza, zile Alliance ambayo iko na kila kitu? Mtoto kama huyu sasa anafanya the same exam na wale jamaa.
Si vema na si haki kuchukua mwanafunzi ambaye amezaliwa akalelewa kwenye maeneo kama haya aweze kufanya mtihani ambao unafanana na yule mwanafunzi aliye Alliance, aliye Kenya High, aliye Mang'u. Na si hapa pekee, ukiangalia sehemu za kaskazini mwa Kenya, sehemu za Mandera kule, Moyale, Wajir, Kumekuwa na hali ya mshike mshike, hali ya usalama ni potofu, lakini inapofika wakati wa mtihani, mtihani unakuwa ni mmoja ule kila mtu.
Ndio. Ni mmoja tu.
Shule kama hizi ambazo hazina mwalimu hata mmoja, ni watu wa kujitolea hapa na pale. Alivyotuambia kuna wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wamekuja kutoa ushauri wao hapa kwa sababu wako likizo. Wakifungua chuo wanarudi kule, inabaki yeye ni kubahatisha kushikisha hapa na pale. Tumeona hapa hakuna mahabara, hakuna maktaba, hakuna vifaa, lakini hawa ni watu ambao wanatumia jasho na damu yao kujisukuma.
Kimungu Mungu tu.
Kimungu Mungu lazima itimie. Wajua wasemavyo Waswahili, Mungu Mola huwa hamwachi mja wake. Hawa wamejitolea na kujitolea kwao kumeonekana kwenye matokeo ambao wametuambia wamekuwa wanayapata kwa miaka iliyopita.
Mtazamaji, huyo ni mmojawapo wa wanafunzi ambao wako hapa, manake ni Tunazungumza kuhusu elimu ya mtoto ambaye anaishi katika mazingira ya mabandani, vifaa havipo, walimu hawapo. Serikali haina mpangilio maalum wa kuangalia. Ndiposa ninapowaona wanafunzi walio katika shule zile kubwa, kwa mfano Maseno, niliona mkikimbia kimbia hapo na pale, mnarusha mawe, mnapiga kamera za wanahabari na kadhalika. Nyinyi mna bahati kwamba mna vifaa vyote, lakini wenzenu ambao wako katika mazingira kama haya ndivyo walivyo, basi wanapaswa kuwa nanyi katika mtihani moja, na utashangaa kwamba atakushinda huyu ambaye amepita hapa hivi. Na kwa hivyo mwalimu, hebu nielezee kwamba Mr.
Yeah.
Okel,
Yes, Frank.
pesa ambazo mnazipata zinaenda katika mishahara tu ama mna mipangilio mingine labda? Je, wanakula hapa shuleni ama wafanya nini, mambo kama hayo?
Well, pesa zile tunapata hasa zinaenda kwa mshahara. Hata ukiangalia nyumba kama hii ni nyumba ya kukodesha. So hata hii tunalipisha hii rent. Ingawa tuna mpango, Mungu akitujalia siku moja, kwa sababu watoto wanaenda wakiongezeka. Mungu akitujalia siku moja tutapata mahali tutawajengea shule. That's our dream.
Aha. Na mtazamaji, ningependa tuchukue mapumziko mafupi.
At the moment we have 200 students.
Tukirudi basi tutakuwa tunaendelea na kipindi cha Dau la Elimu, ambapo kwa sasa tuko katika eneo la Kariadudu hapa eneo bunge la Ruaraka, kaunti ya Nairobi, ambapo tuko katika shule ya sekondari ya Genesis Secondary School, ambapo tuko naye mwalimu Stephen Okele ambaye ndiye mwenyeji wetu katika eneo hili, na tunazungumza kuhusu elimu kwa mtoto ambaye ako katika mazingira magumu, hana chochote, hana kifaa chochote cha maana, lakini huyo huyo mwanafunzi atakuwa mtahiniwa mwaka huu wa kufanya mitihani ya taifa KCSE. Kwa hivyo basi ni mtoto ambaye anapaswa kupewa kongole kwa sababu juhudi zake ni juhudi za mchwa ambazo hatimaye zitalipa. Usiende mbali, jina langu ni Frank Otieno.